Mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Rosemary Joseph na ripoti kutoka wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo mkuu wa wilaya Wilimani Kapenjama Ndile pamoja na kamati ya ulinzi na usalama umepita kufanya ukaguzi katika maduka ya pembejeo za kilimo kuangalia upatikanaji wa mbegu pamoja na mbolea.
Bana, mnaendeleaje? Habari za biashara? Siwe na wasiwasi. Umeona magwanda hapo, naanza kuwa na wasiwasi.
Haina shida.
Ndiyo, tumekuja hapa, tumepokea taarifa ambazo kidogo zimetushtua kwamba mji wa Songea mbegu za mahindi ni adimu kuliko kawaida. Sasa tukashangaa kama mbegu ni adimu, maana yake ni kwamba msimu ujao tutakufa njaa. Kwa hiyo tunataka tujiridhishe. Wewe ndio muuzaji hapa, hebu tuambie uhalisia, ukweli ni nini kuhusiana na mbegu za mahindi katika duka? Nimeambiwa wewe ni supplier mkubwa hapa wa mbegu.
Ndio.
Hebu tuambie
Mbegu zipo.
mbegu zipi? Ongeza sauti ili wakusikie.
Mbegu zipo.
Kuna mbegu zipi na mbegu zipi hapa?
Ipo DK,
Tuone. Kuna DK.
iko Meru.
Hizo na kilo ngapi? Tani ngapi?
Hizi zipo kama 20.
Tani 20.
Sio tani.
Aha. Na hizi hapa Meru. Kwa ujumla mbegu hapa unazo kiasi gani?
Jumla kwa hizi za kilo 20 20
Yaani mbegu yote ambayo stock yako
ni kama tani moja hivi.
kama tani moja. Kwa hiyo sio changamoto, mpaka hapa tunaweza kujiridhisha kwamba mbegu zipo za kutosha. Zingekuwa hazipo za kutosha, tusingekuta stock ya namna hii. Kwa hiyo serikali haiwezi kushindwa kusupply mbegu kama wamesupply mbolea ya kutosha. Mwaka jana tumetumia zaidi ya tani 126,000 hapa mkoa wa Ruvuma. Hiyo ni mbegu peke yake, na hiyo 98% ni ya ruzuku, yani iko subsidized. Baada ya kuuza mfuko mmoja 150,000 tunauza kwa 171,000. I mean, tunauza shilingi 71,000. Baada ya kuuza 140,000 kama urea tunauza kama shilingi elfu sijui 72, mingine mpaka 66,000 mbolea SA kwa mfano. Sasa unaposema hakuna mbegu si sawa. Kwanza ni kupotosha, lakini pili ni nia mbaya ambayo inaweza ikaleta tafrani isiyo na sababu katika jamii. Ni uzushi kwamba hakuna mbegu katika mji wa Songea. Hizi hapa tumejionea wenyewe na wananchi wanauza, na mpaka sasa 70% ya wananchi wa wilaya ya Songea wameshapanda mahindi sasa hivi. Kwa ni 30% tu ndo wanamalizia. Sasa toka mwanzo wamepanda nini? Maana yake ndio wanaenda kumalizia hiyo 30% iliyobaki. Kwa hiyo niwahimize tu wananchi wa wilaya ya Songea waendelee kumalizia shughuli zao za upandaji wa mazao yao ya mahindi. Mbegu zimejaa madukani, tena ni mbegu za ruzuku, na TOSCI wamefanya kazi yao na ni rahisi sana kujua. Kuna mfano, hakuna mfano hapa wa mbegu ambayo inaonyesha kwamba hii ni mbegu ya ruzuku. So unaona hapa kuna hapa amekuandikia hivi. Hey, very good. Hii hapa. Huu ndo mfuko wa mbolea amini wa mbegu aina ya DK 89. Ili ujue hii ni mbegu halali ambayo serikali imeweka fedha, imeweka ruzuku. Kuna hii hapa. Unafuta hapa. Ukikwangua hapa kuna namba ambayo unaingiza kwenye simu itakuhakikishia kwamba hiyo ni mbegu halali, sio mbegu feki. Kwa sababu kuna wababaishaji pia wapo. Na zote mbegu TOSCI imeweka stika hii hapa. Kama mbegu haina stika, maana yake hiyo ni ya wababaishaji, ni ya watu wanaofoji mbegu. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa kuwa imekuwa na nia ya kuwasaidia wakulima.
Mimi naitwa Ayubu Zuberi Pili, mkazi wa Shela Tanga. Wakulima wamepokea kwa furaha kubwa sana hizi mbegu za ruzuku, na hizi mbegu za ruzuku zinawasaidia sana wakulima, yaani wamepunguza gharama. Na serikali wafuatilie sana wazalishaji hizi mbegu. Mbegu zingine haziko sahihi, wanapata hasara wananchi, wanachanganya, wengine wanachukua tu hizi dawa wanachanganya, wanatoa mashambani mwao, wanapeke kwenye vifungashio, inaonekana kama zinatoka Sehemu sahihi. Kwa hiyo mkiwa mnafuatilia mara kwa mara inakuwa ni rahisi sana sisi kuuziwa vitu vilivyokuwa sahihi.
Dickson Konga wa Haki Agrochemical Songea. Na mbegu za mahindi zipo na zinapatikana kwa ruzuku, mbegu aina zote, na wakulima 70% washachukua na wamepanda na wanaendelea kuzichukua na zipo zinapatikana. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima waje wazichukue, zinapatikana kwa ruzuku.
Kwa bei gani?
Na hiki ambacho serikali wanakifanya kwa mfano ya kupita kukagua, nyinyi kama wafanyabiashara mmekipokeaje na mnadhani kina faida ipi?
Tunashukuru kwa sababu kinatusaidia kuhakikisha utaratibu uliotolewa tunaufuata, na inatusaidia kuhakikisha vitu tunavyoviuza mbegu, kwa sababu hizi mbegu tunajua kwenye makampuni. Kwa serikali kipindi kikagua inahakikisha hiyo mbegu ni sahihi na salama. Ndio.
Bei ya mbegu ambayo wakulima wanaweza kuikuta hapa hiyo ya ruzuku ni shilingi ngapi? Bei ambayo mmepanga ya mbegu?
Bei za ruzuku kwa ni 14,500. Ndio.
Kwa majina naitwa James Mlelwa, ni kampuni ya Sambala Farmers Choice. Sisi tunauza pembejeo za kilimo tukianzia mbegu, madawa na mbolea za ruzuku na mbegu za ruzuku. Kiuhalisia hali ya mbegu imekuwa ni nzuri kwa msimu huu kwa sababu mbegu zimepatikana, wakulima 99% tumewahudumia na tumewahudumia kwa ruzuku. Sasa hivi tunaenda mwishoni mwa msimu, kwa hiyo wafanyabiashara wengi tumekuwa na stoku zile tunamalizia, hatuna stoku kubwa. Lakini cha kushukuru kwamba kila aina ya mbegu bado inapatikana sokoni. Hivyo labda changamoto ya wakulima wengi wamekalili baadhi ya mbegu. Sasa ni kitendo tu cha kuwapa elimu kwamba mbegu zinapatikana sokoni, tusikalili aina moja ya mbegu. Mbegu zote zinafanya vizuri, isipokuwa tunatakiwa kufuata taratibu zote za kilimo. Kupanda kwa wakati, kutunza mazao yetu, palizi mapema, kuweka mbolea sahihi, halafu na vingine vingi, ku control wadudu.
Kwa jina naitwa Edwin Ndunguru, kaimu afisa kilimo, mifugo na uvuvi, manispaa ya Songea. Tulikuwa na zoezi la kupita kuangalia upatikanaji wa mbegu za ruzuku pamoja na mbolea. Bila shaka tumejionea vile ambavyo pembejeo hizo zote zinapatikana kwa bei ya ruzuku katika maduka kadhaa ambayo tumepitia, na sio tuliopitia tu, bali maduka yote yanayouza pembejeo za kilimo katika manispaa ya Songea inauza mbegu hizo kwa bei ya ruzuku pamoja na mbolea kwa bei ya ruzuku. Yeah. Ushauri wangu ni kwamba wakulima ambao wanakuja kununua mbegu katika manispaa ya Songea na wakulima wetu wa manispaa ya Songea waendelee kupata huduma hiyo kwa bei ya ruzuku, na kama wanakutana na changamoto zozote basi wawasiliane na ofisi zetu ili tuweze kutatua jambo hilo kwa wakati, kama changamoto kweli zipo ambazo zinawakuta.
Labda ukiwa kama afisa kilimo sasa, Unawaambia nini wakulima kwa maana wanavyoenda kununua wazingatie nini ili wajuane kwa maana ya kuhakikisha wanapata mbegu zilizo sahihi, sio feki?
Ndio. Sawa, kwanza wazingatie mambo yafuatavyo. Wanapofika dukani kununua mbegu, wahakikishe wanapata risiti ya kutoka kwa muuzaji, risiti ambayo itaonyesha ni aina gani ya mbegu amenunua. Lakini ili baadaye aweze kufanya ufuatiliaji wa kujua mbegu hiyo kama ikimletea matatizo, basi atunze ule kifungashio cha huo mfuko alichonunua pamoja na risiti. Kwa hiyo ikitokea tatizo lolote lile kwamba labda mbegu zake zimeshindwa kuota au pengine anatilia shaka ubora wake, basi ana uwezo wa kulalamika akiwa na risiti ya mbegu aliyonunua pamoja na kifungashio hicho kama atakuwa amekitunza.
Ukaguzi huu ambao umefanyika na mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ni kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zikivuma kwamba hali ya upatikanaji wa mbegu wilaya ya Songea mkoani Ruvuma kwamba mbegu hazipatikani. Mimi naitwa Rosemary Joseph na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.